Nation.
Kwingineko, washiriki katika tasnia ya mali isohamishika wamepongeza ajenda ya kuweka kumbukumbu za ardhi kwa mfumo wa kidijitali na serikali. Akiongea katika kaunti ya Machakos, Peter Mutua ambaye ni mkurugenzi wa Nestrock Investment Limited alisema uwekezaji wa kumbukumbu kwenye njia ya kidijitali utarahisisha mchakato wa ununuzi wa ardhi nchini. Aidha, pia ametaja uwekezaji kidijitali wa sajili ya ardhi nchini Kenya unahusisha kujenga mfumo wa kusimamia hati maarufu DMS kwa ajili ya kusimamia rekodi za umiliki wa ardhi. Hii ni pamoja na kuchanganua, kuorodhesha na pia kuhifadhi faili za hati na kadi za ukodishaji wa ardhi kwenye kumbukumbu hizo.
Na ndio bado inatusaidia ku exit kwenda kwa miji.
Kuna wakati.
Barabara inaenda hivyo.
This is the best time for people who are looking to invest in properties. They should now be working to those companies are checking with the property that they are selling. Because if at all you can confirm right now when there is heavy downfall, then if you find an area which is flooded, now you can keep off. But during rain season, it is quite challenging. You cannot be able to know whether the area floods or it is the riparian land. So I can encourage all Kenyans from all walks of life that they walk into those areas and then be able to see how the land looks like right now, because we are experiencing a lot of rains. Land in Kenya appreciates around, it depends from 16 to 25% annually, depending on where it is located. For those in urban areas, they quite appreciate a lot compared to those in rural areas.
Kongamano la Mapinduzi limeshtumu serikali kwa kile wanachodai